Sema tazama, mkono wa Bwana haukupungua, uliupunguza wewe na yale matendo yako na yale maovu yako.
God says, behold, the Lord's hand is not shortened. You shortened it with your actions, with your iniquities.
Ulifanya sikio la Bwana lisikusikie tena, akalifunga asisikie.
You made the ear of the Lord not to hear you once again. And he hid it not to hear you.
Biblia inasema hataki kusikia, na sikio lake si zito.
The Bible says he doesn't want to hear. His ear is not heavy.
Ulilifanya liwe zito kwa sababu ya yale uliyofanya pale kwa mzazi wako.
You made it heavy because of whatever you did with your parents, to your parents.
Amen.
Amen.
Lile ulilofanya kwa mzazi wako, ulifarakana na Mungu au ulifarakanishwa na Mungu.
Whatever you did to your parents, you were separated from God. Or you are separated from God.
Kuna mtu aliyekufarakanisha, ni jirani, ni ndugu zako, ni baba yako, ni mama yako mdogo, mkubwa, ambaye hakutaka umsaidie mzazi wako kama mimi.
There is one who separated you. It's your neighbor, your brethren. It's your father or your mother or your auntie who didn't want you to help your parent like I.
Ulifarakanishwa na mwingine alifarakana na Mungu mwenyewe
You are separated. And one, they separated from God himself for whatever they did.
kwa yale aliyotenda, kwa yale aliyofanya.
For whatever they did.
Amen.
Amen.